Discussion on World Food Day, we now take you to Moiben in Uasin Gishu County, where Elvis Kosgei is looking at the food security situation in that region. Elvis, thank you so much for joining us here in KTN News Center. Bring us up to date. And first things first, the day is being celebrated here in Kenya at a time when maize farmers in Eldoret are also raising concern about their payment.
Yes, indeed, farmers here in Moiben constituency in Uasin Gishu County are worried a lot because of the challenges they've been experiencing. Remember, they wanted the Ministry of Agriculture to fast-track payment for maize deliveries made to NCPB, and also the issue of the new season crop. As you can see behind me is the new season crop that have been harvested, and yet they are not sure when the National Produce and Cereal Board will open so that they can sell their new season's crop to the NCPB. Joining me is a farmer from Moiben constituency. Labda tunaona leo ulimwengu unaadhimisha siku ya chakula duniani, wanasema kwamba wanataka kumaliza baa la njaa. Wewe kama mkazi wa hapa, mambo yako namna gani? Unasherehekea siku hii ama wewe hauoni raha yoyote?
Kwa majina ni Jackson Kwambai kutoka Moiben Sub County, Meipeki location. Mimi kwa kusherekea siku ya kuadhimisha chakula ulimwenguni, mimi sina furaha kwa sababu tayari niko na chakula na chakula yenye tuko nayo kama wakulima, tunaona kama serikali hawajatusaidia kutununulia. Walitununulia ile walinunua na walienda na pesa zetu, mpaka sasa hawajatulipa. Na saa hii tukiongea hivi tuko na mahindi kwa store zetu na tunatarajia kuvuna zingine. Unaona tayari tumevuna na tumevunia nje. So siku ya kuadhimisha siku ya chakula ulimwenguni, tunaona kama ni siku ambaye ni siku ya huzuni kwetu. Yeah.
Ni mikakati gani ambayo unahisi kwamba serikali ingeweka kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 dunia kabisa halitakuwa na baa la njaa?
Vision 2030 tungeonelea serikali kama wangesimamisha ama wakomeshe kuimport chakula kutoka nchi za Mexico, South Africa na USA. Chakula yenye tunakuza hapa Kenya inatutosha sisi tukiwa wa Kenya, na hata tuko na surplus ya kupeana hata kwa nchi zingine ambaye kama hawana chakula Warabuni na zingine kama Kenya. So ni siku jambo la kusikitisha ama ni jambo la aibu serikali ya Kenya waki-import chakula kutoka nje, ila hali tuko na chakula mpaka zile zinaharibika kwa kukosa wenye wanakula. Yeah.
Uko na mahindi kiasi gani ambayo unasema kwamba uko na mahindi ya mwaka jana ndio hii mahindi ya mwaka huu tunaona hapa nje?
Kwangu mimi nilipanda eka 60 ambaye natarajia kuvuna na tayari niko na gunia 200 na pato natai serikali 2.4 million ile wachanilipa. Yeah.
Ndio kabisa.
Yeah.
Labda kabla sijaweza kumuhusisha, kuna mambo mengi ambayo yameweza kujadiliwa. Wamesema kwamba kuna ajenda 4 muhimu ya Rais Kenyatta. Unahisi kwamba mnafaa kushirikishwa pia?
Tunafaa kushirikishwa pia kwa the Big Four agenda, but tunaona kama hiyo ilikuwa ni strategy ya kuwin kura kwa siku ya kura wakati wa uchaguzi. Tunaona kama hiyo rais mwenyewe hana hata, ni kama tayari ameshapigiwa kura na anaona kama term yake inaisha. Na jambo la kufikiria 2022 hiyo ni ndoto kwetu. Tunaona tusiposaidiwa hatuna uhusiano mzuri na serikali. Tunataka serikali washughulikie wakulima na watilie maanani waliotuahidi wakati wa uchaguzi.
Asante sana. Wacha tusikie mkulima wa pili, wanakuita nani? Leo ulimwengu unaadhimisha ama unasherehekea siku ya chakula ulimwenguni. Wewe binafsi yako una maoni gani?
Kwa majina mi naitwa David Sang Chemaglot in bracket. So kwa sasa vile mnaidhinisha hii miaka ya kusema njaa na hali tuko na mahindi vile unaona hivi, na tuko zingine kwa store na hatujapata, hatujanunuliwa. Na ningeisi serikali kama wanasema wanataka tufanye ukulima, kwa nini tusikubaliane tufanye ukulima biashara kufuatana na hii shida yenye tuko naye sasa? Kama ingekuwa ni ukulima biashara, hatungekuwa na hii shida na kila kitu ingekuwa sawa, lakini kwa kuadhimisha sahihi siku ya njaa na hali tuko na mahindi, tuko mahindi ya mwaka jana, mwaka hii tayari tumevuna ndio hii na hatujaona kitu chochote, so hatufurahii siku hii hata kabisa, hatufurahii. So nakwambia Koskei, hatujafurahia kwa maana tunataka wajumbe wetu serikali mzima wazingatie, waone, wapitize hii swala, waseme hii Tukivuna, tukipanda, tunajua tunauza wapi. Kuliko sasa tunahangaika. Hii mvua ilinyesha jana, unaona hata wewe mwenyewe umeona ili nini iliharibika, na tayari itaharibika zaidi kushinda hata mwaka jana. Na hali wanasema wako na nini na hatuoni faida yake, so ni hivyo.
Mwisho kabisa, hivi majuzi naibu wa rais William Ruto alisema kwamba kuanzia wiki ijayo labda ile pesa 2.1 ama bilioni 2.1 italipwa. Unahisi kwamba wamechelewa ama hizi ni ahadi tu za kuwadanganya Wakenya?
Tunadaiwa kwa maana saa hii tunaambiwa inalipwa, na saa hii watu ya mpira ya kucheza yenye hawafanyi chochote wanacheza mpira na anapatiwa milioni 50. Kwa nini sisi tupatiwe hiyo pesa? Kwa maana sasa sisi ni utu wa mkongo hapa. Bila hiyo, bila sisi, hiyo watu wachezaji hawangecheza, kwa maana wangekula nini? So tungeonelea sisi tupatiwe hiyo pesa, watafutiwe hata zingine, kwa maana sasa wanaahidi watu na hawapatiwi. So mpaka saa hii hata tunaona hii ni kuadaiwa. Hii ni kuadaiwa kabisa, kwa maana still saa hii bado tunauza, tuko na shida. Hata in fact mimi mwenyewe niko na loan, nadaiwa na bank. Nimeuza mahindi yangu kwa bei ya hasara 1,000 kusudi nisikuja nichukuliwe na niko na tractor nini na bado iko wanadai mimi, so hatuoni kama hiyo sio fair.
Asante sana.
Yes.
Brenda, you've heard from farmers here in Moiben constituency, and as you've heard, they now want the Ministry of Agriculture and of course also want President Uhuru Kenyatta to intervene and also fast-track payment for maize deliveries made to the NCPB. Back to in studio, Brenda.
Elvis Kosgei for that report concerning the World Food Day, even as Kenya joins the rest of the world in celebrating this important day. But sadly, it is that about 25 million Kenyans are in dire need of food and 800 million globally also need food. And of course, we were talking to James Anga from World Vision, a food expert, who said that the country is not food secure, that we need to do more. Bringing us to the end of KTN News Center this morning. My name is Brenda Zedara. Did I pave way for Leo Mashinani with Nicholas Wambua? And thanks to everyone who has made News Center a success. Enjoy the rest of your viewing.